Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Habari za leo, habari za leo wanavumbua TV, karibuni sana katika siku nzuri, siku ambayo tunaongea yale yaliyojiri katika michezo. Ni siku nyingine ambayo tunaangalia michezo iliyotokea, lakini hapa tukikita zaidi kuiangalia timu ya Yanga Sport Club. Ni Yanga Sport Club ambayo ndiyo mabingwa wa kihistoria Tanzania na ni bingwa wa kipindi hiki na ni bingwa mtetezi mpaka sasa hivi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel ya Vumbua TV. Mimi mtangazaji wako naitwa Fabidigo wa kila siku. Ye, ni habari ya muda mfupi na iliyotupata kama ni breaking news iliyotujia kwa sasa hivi, na usiku huu tumeamua tuongee mapema ili iwe endelevu baada ya dirisha dogo tetesi ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa hivi karibuni, siku za karibuni, lakini tunasikia tetesi nyingi sana huku Yanga na Simba wakiwa wanaongea mambo yao kuhusiana na jinsi ya kuvisuka vikosi vyao. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba leo ninaongelea kuhusu Yanga Sport Club. Baada ya Yanga Sport Club kuwa hawajafungwa mechi ya 49 kama vile walivyovunja historia ya timu ya Arsenal ya huko Uingereza na BBC London Uingereza, chombo kikuu cha habari Uingereza kikiripoti hizo habari hata jana. Lakini kwa leo sasa tunaweza kuongea yaliyokuwa mazuri kwa Yanga Sport Club kwamba Yanga baada ya kuona kwamba wachezaji wake wamejitahidi kutofungwa mechi ya 49, lakini leo na EF wamepoteza mechi 2-1. Magoli waliofungwa Yanga Sport Club ni magoli yaliyotokana na makosa ya beki wa kati, yani 4 na namba 5. Yani ukimuona mchezaji yule ambaye anaitwa Jobu na wachezaji wengine pale Bangala na wengine wamekosea sana jinsi leo walivyocheza, na usipomwona Mwamnyeto ndo asili ya namba 5 namba 4, lakini leo walikuwa benchi. Yalipokosekana Mwamnyeto ikaonekana kweli pengo lipo, sababu Bangala ni mchezaji ambaye anacheza kiungo asili yake. Tetesi zinakuja sasa, tetesi zinakuja Yanga Sport Club kwamba Yanga Sport Club wanahitaji kuongeza mlinzi wa katikati ambaye ataweza kuifanya Yanga Sport Club kuwa vizuri na kuifanya iwe na ulinzi salama salimini. Maneno haya tunaongea tukiwa na ukweli kuhusu tetesi tulizosikia na kuzipata kwa uweledi zaidi, yani kwa undani zaidi kwamba Inock Inonga ni mchezaji wa Yanga Sport Club anawani, ni mchezaji wa Simba Sport Club akiwaniwa na Yanga kwa dola za Kimarekani nyingi sana ambazo sasa zimetajwa kwamba Ansi Engineer, ikiwa ni tetesi ambayo tumemuuliza kama Vumbua TV mwenyewe akisita kusema kwa sababu anajua labda ni watani wake, lakini tetesi za chini ya kapeti kwamba Yanga wanamhitaji Inonga. Habari zaidi utaipata kwenye klipu ijayo, na sisi tukiwa tunaendelea kuleta habari. Vitu vingine ni kwamba Senegal timu ya taifa Senegal, yani maarufu kwa jina la Simba, wamefaulu kuipiga Ecuador na kufuzu katika hatua ya 16 katika kombe la dunia ambako katika kundi A, yani kundi A, ambapo Senegal imeenda na Uholanzi, kwa Senegal kuwa na pointi 6 kuwa nafasi ya pili na Uholanzi kuwa kuna pointi 7 kuwa nafasi ya kwanza. Senegal ikiwa nasubiri kati ya mshindi wa kwanza wa kundi B ambapo kutakuwepo na Uingereza na Marekani na Wales na Ireland. Nchi hizo ambazo zikifuzu katika masaa ya saa 4 usiku masaa Afrika Mashariki, ambapo Uingereza labda wakiwa wa kwanza ndio wanaweza kukutana na Senegal. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.